Mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Ruthimitu eneo la Dagoretti Kusini anauguza majeraha mabaya katika hospitali ya PCEA Kikuyu baada ya kudungwa kisu na mwanafunzi wa kidato cha tatu alipokuwa akienda kuwatawanya wanafunzi wawili waliokuwa wakipigana. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hii.
Familia ya mwathiriwa imeibua maswali mazito kuhusu usalama wa wanafunzi shuleni, ikilaumu shule kwa kile wanachodai ni uzembe ulioruhusu tukio hilo kutokea.
According to him and other students, they are saying that he was trying to stop a fight between two students who were fighting.
Shule nilipatia mtoto akiwa mzima, so mtoto yangu sahii amelazwa kwa hospitali akiwa kama ameumia.
Sasa inataka Wizara ya Elimu kuingilia kati ili kuhakikisha haki inatendeka na hatua kali inachukuliwa dhidi ya wote wanaopatikana na hatia.
We just want the bill to be cleared because not like we were waiting for this to happen. We had money stored for this.
Nataka haki ya mtoto yetu ipatikane, shida ilikuwa ni nini, na wafanye investigation tusaidiwe, sababu mimi ni mnyonge, sina kazi, ni mtu ya kibarua.
Kwa mujibu wa taarifa ya daktari, hali ya mwanafunzi huyo imeripotiwa kuwa tulivu, ingawa bado anaendelea kuuguza majeraha aliyopata wakati wa shambulio hilo.
Na kwa tumbo ilikuwa dangerous zaidi na yeye, sababu iliguza internal intestine yake na ikaguza figo.
Polisi kutoka eneo la Kabete tayari wamemkamata mshukiwa mkuu anayehusishwa na tukio.
We are still investigating him. We are taking statements and we are still waiting for records from the school to ascertain the age of the student. Otherwise, the boy is pending to be taken to court.
Frida Okachi, NTV.